إنما الأعمال بالنيات.
Katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, swala zima la kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Hakika hapa ndiyo kuna kufaulu Muislamu, bali kufaulu mwanadamu katika dunia yake na kufaulu akhera. Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Sad aya ya 29, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Allah katika aya hii anamuelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye Allah ndiyo amemtelemshia kitabu ambacho ni Qur'ani. Kamtelemshia kitabu ambacho ni Qur'ani, ambayo Qur'ani hii hudan lilmuttaqin, ndiyo muongozo wa wamchao Mungu. Kwa nini kamtelemshia Qur'an? Liyadabbaru ayatihi, ili Waislamu wazizingatie aya zake, wazizingatie aya zilizomo katika Qur'an. Waliyatadhakkara ulul albab, na waidhike kupitia na aya zilizomo katika Qur'ani, wapate mawaidha wale wenye akili. Kwa hiyo Qur'ani, ndugu zanguni katika imani, tunatakiwa tuizingatie na tuwaidhike kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametueleza katika Qur'ani. Allah tabaraka wa taala katika suratu Ibrahim aya ya kwanza, Allah tabaraka wa taala anasema Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Katika aya hii ya surati An-Nur, Allah tabaraka wa taala vile vile anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa kitabun anzalnahu ilaika, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe. Qur'ani hii ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, litukhrija an-nasa minadh-dhulumati ila an-nur, ili uwatoe watu katika kiza na uwapeleke katika mwangaza. Uwatoe watu katika kiza na uwapeleke katika mwangaza, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Hii ndiyo kazi ya Qur'an. Ndugu yangu katika imani, kuizingatia Qur'ani, kuwaidhika kwa yale yaliyomo katika Qur'ani, ndugu yangu katika imani, haya yote hayawezi kufikiwa kama ikiwa mtu afahamu tafsiri ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mazingatio yake na mawaidha yanayopatikana katika Qur'ani na ahkamu mbalimbali zinazopatikana katika Qur'ani na maelekezo mbalimbali yanayopatikana katika Qur'ani, mtu hawezi kuyaelewa haya na kuyafikia haya mpaka aelewe maana ya maneno hayo ambayo yako katika lugha ya Kiarabu. Ndugu yangu katika imani, hapa ndio tunaona umuhimu wa Waislamu kujua tafsiri ya Qur'ani. Kuijua tafsiri ya Qur'ani ndiyo sababu kubwa ambayo itakupelekea wewe kuwaidhika na mawaidha yanayopatikana katika Qur'ani, wewe kuizingatia Qur'ani, wewe kushikamana na maamrisho yaliyopo katika Qur'ani, kukatazika na makatazo yaliyomo katika Qur'ani, yote haya hayawezi kupatikana mpaka Muislamu ajue tafsiri iliyokuwa sahihi ya Qur'ani, kuwa Allah tabaraka wa taala anakusudia nini katika maneno yake. Ndugu yangu katika imani, ndiyo hapa tunakuta ili kuijua maana ya Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani, kuna hatua na kuna njia ambazo ukizifuata hizo njia itakuwa ni sababu ya wewe kujua makusudio yaliyokuwa sahihi ya maana aliyoikusudia Allah katika Qur'ani. Ukizijua hizo njia hizo, na endapo usipozijua hizo njia ukatafuta njia nyingine, basi jua tafsiri yako na maneno yako ambayo utakayoyaongea kupitia Qur'ani haitokuwa ni sahihi wala hayatokuwa ni makusudio ya Allah tabaraka wa taala katika aya uliyoitafsiri. Ndugu zanguni katika imani, kuna njia za kutafsiri Qur'an. Almarji' fi tafsiri al-Qur'an, fi tafsiri al-Qur'an, au wanawazuoni wengine wanasema turuqu tafsir au turuqu tafsiri al-Qur'an, njia ambazo mtu Muislamu mwenye elimu anatakiwa azipite kujua makusudio ya Qur'ani. Qur'ani haitafsiriwi hivi tu kwa wewe unavyotaka. Hapana, kuna njia zake na ni lazima upite katika hizo njia. Ukikosea kidogo tu ukapita katika njia nyingine, basi tafsiri yako itakuwa sio sahihi. Au ukaacha hatua moja ukaivuka ukaenda kwenye hatua ya pili, tafsiri yako itakuwa sio sahihi. Ndugu zanguni katika imani, wanawazuoni wanasema Al-Qur'an, njia ya kwanza ya kutafsiri Qur'an, Al-Qur'an yufassiru ba'daha ba'dha, Qur'an inajitafsiri yenyewe. Kwanza ni njia ya kwanza. Qur'an yenyewe kwa yenyewe inajitafsiri. Kama Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe, wewe usitafute tena tafsiri nyingine ambayo Qur'ani imekwisha jitafsiri yenyewe. Hii ni njia ya kwanza ya kutafsiri Qur'ani, kuwa Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Mfano wa Qur'ani ilipojitafsiri yenyewe kwa yenyewe, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Yunus aya ya 62, Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa hum yahzanun, hakika vipenzi vya Allah la khawfun alayhim, hawana hofu wala hawatahuzunika. Vipenzi vya Allah ni wakini? Vipenzi vya Allah ni wakina nani? Qur'ani imejitafsiri yenyewe kueleza vipenzi vya Allah ni wakina nani. Vipenzi vya Allah ni wakina nani? Aya inayofuata Allah anatafsiri vipenzi vya Allah ni wakina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale waliomwamini Allah wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanamuogopa Allah, wacha Mungu. Hawa ndiyo vipenzi vya Allah. Qur'an yufassiru ba'dahu ba'dha, Qur'an jitafsiri yenyewe kwa yenyewe, na aya chungu nzima ambazo Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Ndugu zangu katika imani, tafsiri ya pili, Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ndiyo aliyeshushiwa Qur'ani na ndiyo aliyefundishwa Qur'ani. Kwa hiyo a'lamu nnas bil Qur'an, yeye ndiyo anayejua zaidi Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na hili Allah tabaraka wa taala amelibainisha, ameliweka wazi kuwa mtume anatawalia kuitafsiri Qur'an. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Nahli aya ya 44, Allah anasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas, na sisi tumeiteremsha adhikri Qur'ani, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili wewe mtume uwabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale walioteremshiwa katika Qur'ani. Mtume wewe uwabainishie watu. Kwa hiyo Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tafsiri ya pili ya Qur'ani, kalamu sahaba. Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya masahaba, kwa sababu masahaba ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitafsiri Qur'ani namna gani, aya hiyo aliitafsiri namna gani. Na masahaba ni watu ambao wanajua Kiarabu kilichokuwa sahihi. Kwa hiyo Qur'ani inaweza kutafsiriwa na maneno ya masahaba, hasa hasa masahaba ambao walikuwa wanatilia umuhimu tafsiri ya Qur'ani kama Ibn Abbas na Ibn Mas'ud wa ghairuhum. Kwa hiyo Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya masahaba. Hii ni aina ya tatu ya Qur'ani. Aina ya nne ya tafsiri ya Qur'ani, kalamu tabi'in. Qur'ani inatafsiriwa na maneno ya matabi'i, kizazi kilichokuja baada ya maswahaba, kwa sababu hawa ni wanafunzi wa maswahaba, wamechukua elimu kwa maswahaba. Ndugu zangu katika imani, aina ya tano ya tafsiri ya Qur'ani, Qur'ani inatafsiriwa kwa maana iliyokuja ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa Kiarabu. Kwa hiyo inaweza kutafsiriwa Qur'ani kwa maweko yake ya Kiarabu. Anayejua Kiarabu vizuri ana uwezo wa kuitafsiri Qur'ani. Hizi ni aina tano na ni njia tano za kuitafsiri Qur'ani. Ukitafsiri Qur'ani kinyume na mfumo huu, basi ujue tafsiri yako haitokuwa sawa sawa. Ndugu yangu katika imani, nukta muhimu sana, nukta muhimu sana. Hizi nukta tano hizi, je, mtu ana khiari yeye mwenyewe kuchagua kuwa mimi nitatafsiri aya hii kilugha, hata kama imejitafsiri Qur'ani yenyewe, hata kama mtume ametafsiri aya hiyo, hata kama sahaba ametafsiri aya hiyo, hata kama tabi ametafsiri aya hiyo, yeye akasema mimi hizi zote sizitaki, nataka nitafsiri hii aya kilugha tu. Je, inajuzu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, je, inajuzu mtu kusema mimi na tafsiri Qur'ani hii kilugha? Inajuzu na tafsiri yake itakuwa sahihi? Na wanazuoni wanasemaje kuhusiana na hili? Ndugu zanguni katika imani, haijuzu kutafsiri Qur'ani kilugha kukiwa Qur'ani imejitafsiri yenyewe kwa yenyewe, ukaacha kuitafsiri aya ya Qur'ani ambayo Allah kisha itafsiri, ukaacha tafsiri hiyo eti ukatafsiri kilugha, au mtume kaitafsiri aya hiyo wewe ukaiacha eti ukatafsiri kilugha, au sahaba ametafsiri aya hiyo wewe ukasema mimi natafsiri kilugha. Haijuzu shar'an, haijuzu. Na mtu wa namna hii atakuwa anakosea katika tafsiri zake zote. Tafsiri ya Qur'ani inatakiwa iende kwa utaratibu huo huo. Na haya ndugu zanguni katika imani, anatuelezea huyu mwana wa zuoni Al-Imam Az-Zarkashi katika kitabu chake Al-Burhani fi Ulumi Al-Quran. Al-Imam Az-Zarkashi huyu ni mwana wa zuoni ambaye amekufa mwaka 794 Hijri 794, amezaliwa mwaka 745. Tunasema hivi watu wasije wakasema kuwa haya ni maneno tu ya juzi juzi hapa, hasha wakalla. Hawa ndio wanawazuoni wanaotueleza ni namna gani tutafsiri Qur'ani. Al-Imam Az-Zarkashi anasema katika kitabu chake Al-Burhani fi Ulumi al-Quran, anasemaje? Ahsanu turuqi at-tafsir, njia nzuri kabisa kabisa ya kutafsiri Qur'an, an yufassara al-Qur'anu bil-Qur'an, ni Qur'ani itafsiriwe kwa Qur'ani, njia ya kwanza hiyo. Fama ujmila fi makanin faqad fussila fi mawdhin akhar, kwa sababu yale ambayo imetajwa kwa ujumla katika Qur'ani katika aya fulani, ukienda katika aya nyingine yamepambanuliwa. Kwa hiyo Qur'ani kwa Qur'ani itajitafsiri. Akaendelea kusema, akasema fa in a'yaka dhalika, kama hukupata sharti, kama hukupata tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, ndiyo unaruhusiwa kuhama kwenda hatua ya pili. Fa in a'yaka dhalik, kama hukupata Qur'ani kwa Qur'ani imejitafsiri, aya unayotafsiri Allah hajaitafsiri kwa aya nyingine, kama hukupata, fa alaika bisunna, basi tafsiri Qur'ani kwa nini? Kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume fa innaha sharihatun lilquran, kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo inasherehesha Qur'an. Akaendelea kusema maneno mengi, lakini nayaruka baadhi. Akasema fa in lam yujad fi sunna, kama haikupatikana tafsiri ya aya katika sunna, katika mwenendo wa Mtume, ndiyo uhame sasa uende kipengele cha pili, yurjau ila aqwali sahaba. Angalia masahaba wametafsiri nini hiyo Qur'ani. Baada ya kukosa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'an, tafsiri ya Qur'ani bisunna, ndiyo unakuja kipengele cha tatu, masahaba wametafsiri namna gani. Fa innahum adra bidhalika, wao wanajua sana nini maana ya Qur'an. Fa in lam yujad, kama haikupatikana tafsiri ya masahaba, hukupata tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, hukupata tafsiri ya Qur'ani kwa mwenendo wa Mtume kwa sunna, hukupata tafsiri ya Qur'ani kwa kauli za masahaba, kwa kauli za matabi'i, hukupata tafsiri ya Qur'ani kwa vitu hivi, sasa hapo ndio unaambiwa rejea katika maweko ya lugha ya Kiarabu. Neno hilo katika lugha ya Kiarabu lina maana gani? Lakini sharti uwe umekosa kutafsiri Qur'ani kwa Qur'an, tafsiri Qur'ani bisunna, tafsiri Qur'ani biaqwali as-sahaba. Ikiwa masahaba wametafsiri aya, wewe huna ruhusa shar'an, huna ruhusa ya kutafsiri Qur'ani kwa lugha, huna ruhusa, na wala hakuna mwanawazuoni hata mmoja ambaye anasema kuwa unaruhusiwa kutafsiri Qur'ani kilugha ikiwa kuna kauli ya sahaba ambaye ametawalia kutafsiri aya hiyo. Ukifanya hivi, tafsiri zako kila siku zitakuwa zina matatizo, kwa sababu umeacha manhaji iliyokuwa ya kisawasawa ya kuitafsiri Qur'ani. Ndugu zanguni katika imani, kweli kuna baadhi ya aya zinakuwa zina maana, kuna baadhi ya aya zinakuwa zina maana mbili, maana ya kilugha, hasa hasa lafdhi katika aya inawezekana ikawa ina maana ya kilugha na maana ya kisheria. Je, utaacha maana ya kisheria tu eti wewe unataka kutafsiri kilugha? Wanawazuoni wanasema hivi, ikiwa lafdhi ina maana mbili, ya kilugha na ya kisheria, asili ya Qur'ani ni kutafsiriwa kisheria, wala si kutafsiriwa katika lugha. Asili ya Qur'ani ni kutafsiriwa kisheria, wala si kutafsiriwa katika lugha, isipokuwa utaenda kutafsiri kilugha kwa sharti moja, kukiwa una dalili ambayo inakuruhusu wewe kutafsiri Qur'ani kilugha, kukiwa kuna dalili hii unaitafsiri kilugha. Ni kweli kuna dalili ambayo imekupelekea kutafsiri kilugha? Naam, ipo dalili.
ambayo inaniruhusu mimi kutafsiri kilugha, tunasema naam, basi tumia kwa sababu kuna dalili. Kama hakuna dalili inayokuruhusu wewe kutafsiri kilugha, asili ya Qur'ani inatafsiriwa kisheria na wala si kilugha. Mifano iko mingi na wala sitaki kuiongelea. Ndugu yangu katika imani, kwa nini nimesema maneno haya na kwa nini naongelea haya maneno? Haya maneno yamekaa zaidi kifani. Hata ninapoongelea najaribu kurahisisha lugha ili watu wanielewe, kwa sababu yako kifani zaidi. Hivi punde kuna watu wanaendelea kuwapoteza watu. Kuna watu wanaendelea kuwapoteza watu kwa yale yale madai wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun, kuwa hawa hawakumuelewa msemaji. Alamati yeye ametafsiri kilugha, akutafsiri kisheria. Tunakwambia ni mwanazuoni gani anakwambia utafsiri kilugha hali ya kuwa kuna kauli ya sahaba? Mwanawazuoni gani anakwambia uache tafsiri ya kisheria ya kauli ya sahaba? Tena sahaba mwenyewe Ibn Abbas ametafsiri aya hiyo. Ibn Abbas, man huwa Ibn Abbas? Ibn Abbas ni nani ndugu zanguni katika imani? Ibn Abbas ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuombea dua akasema, Allahumma faqihuhu fi ddin wa allimhu at-ta'wil, ewe Allah mpe ufahamu mzuri huyu Ibn Abbas katika dini, wa allimhu at-ta'wil, na umfundishe Allah huyu tafsiri ya Qur'ani, haijue tafsiri ya Qur'ani. Ibn Abbas katafsiri Qur'ani, katafsiri wa alamatin, hakutafsiri kuwa kilugha kuwa ni mwenge, ametafsiri ni alama, ni akam, ni vitu ambavyo watu wanavitumia ili kuweza kufuata barabara iliyokuwa sahihi wanapokuwa safarini. Hii ndiyo makusudio ya alama hizi. Haya ndiyo makusudio ya alama. Anasema Ibn Abbas, wa alamatin, alalamat maalimu turuqi bin nahar, jaala liturqi alamatin yaqa'u lihtidau bihi, ni njia, ni alama ambazo watu wanazitumiwa wakiwa safarini, kwa kuangalia kilima kile, kwa kuangalia mwinuko ule, kwa kuangalia mti ule, kwa kuangalia nyota ile. Hizi ndizo alama zinazokusudiwa katika aya kwa maneno ya Ibn Abbas, ambaye maneno ambayo ameyachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe unasema kuwa aya hii hamkumuelewa shekhe, amekusudia alama kilugha na wala si kisheria. Tuambie, ni nani amekwambia unaweza kuacha tafsiri ya sahaba ukaenda kutafsiri Qur'ani kilugha? Ni nani? Hakuna hata mwanawazuoni mmoja anakwambia namna hii, hayupo. Tafsiri ya sahaba hujja, kama tulivyosoma zile maratibu. Huwezi kuruka tafsiri ya sahaba eti ukaenda alikuwa na tafsiri kilugha. Sisi tunajua ni kutapatapa tu, hamna pa kushika, kuwa mmeshakosea, mmekosea tu, mnatapatapa. Kila unavyozidi kutapatapa ndivyo unavyozidi kuharibu. Yaani kila unavyozidi kutapatapa kutafuta sehemu ya kushika ndivyo unavyozidi kuharibu. Kwa hiyo hakuna tafsiri ya namna hiyo, ni kutaka kuwadanganya watu, ndugu yangu katika imani. Lakini nukta muhimu, kwa nini kunakuwa kuna hivi vitu? Kuna aqwali shadha fi tafsir, kuna kauli hizi ambazo zinaenda kinyume na tafsiri. Kwa nini hizi zinapatikana hizi? Miaka yote watu walikuwa wanasoma wa alamatini, haikupatikana tafsiri hiyo. Lakini leo mtu amekuja eti ametafsiri kilugha. Na wanawazuoni wanasemaje kutafsiri kilugha? Wanawazuoni wanasemaje? Ndugu yangu katika imani, al-aqwalu shadha fi tafsir, hiki ni kitabu hiki, aqwalu shadha fi tafsir, ameongelea sababu za watu kuleta tafsiri mbovu ambazo hazifai Kama tafsiri hii. Sababu yake kubwa ni nini? Miongoni mwa sababu alizozitaja, tafsiru lquran bimujarradi lugha, ni kuitafsiri Quran kwa mujarradi wa lugha ya Kiarabu tu, kwa sababu wewe unajua lugha ya Kiarabu ukataka kutafsiri Quran bimujarradi lugha, kwa lugha ya Kiarabu tu. Hii ni sababu ya kupatikana tafsiri mbovu kwa watu, kwa sababu wameacha njia za kisheria za kuitafsiri Qur'ani. Leo mtu anatafsiri Qur'ani anasema tafsiri kwa lugha. Tafsiri kwa lugha, kuna kauli ya sahaba unasema unatafsiri kwa lugha. Hasha wakala, hakuna mwanazuoni ambaye anasema maneno ya namna hii. Sikiliza ndugu yangu katika imani, Ibn Jariri at-Tabari anasemaje? Wakana man la ilma lahu biaqwali salaf min ahli at-ta'wil mimman yufassiru al-Qur'ana bira'yihi ala madhhabi kalami al-arab. Anasema walikuwepo watu kipindi chake, walikuwepo watu man la ilma lahu biaqwali salaf, wale ambao hawana elimu na kauli za wema waliotangulia katika kutafsiri Qur'ani, hawana elimu kuwa sahaba alitafsiri Qur'ani hii vipi, tabi alitafsiri Qur'ani hii vipi. Walikuwepo watu wa namna hii, hawajui sahaba alitafsiri vipi Qur'ani. Walikuwepo min ahli ta'wil mimman yufassiru alquran, katika watu ambao walikuwa wakitafsiri Qur'an bira'yihi, kwa rai yake tu, ala madhhabi kalami alarab, kwa kufata tu maneno ya Kiarabu yamekaaje, yeye akawa anatafsiri. Walikuwepo hawa hata wakati huko mbali, lakini je, ni sahihi? Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi anasemaje? Al-Imam al-Qurtubi ni imamu ambaye ni wa karne ya 7, anasema faman lam yuhkimi dhahira at-tafsir, mtu ambaye hatoangalia na kuwa makini na kuhukumia kwa uzuri kabisa dhahira at-tafsir, dhahiri ya tafsir, wabadara ila istinbati al-maani, na akawa anaenda mbio katika kutohoa maana ya Qur'ani bimujarradi fahmi al-arabiyya, kwa mujarradi tu eti anajua lugha ya Kiarabu, akawa anaenda anashika Qur'ani anataka kutafsiri kwa kujua kwake tu lugha ya Kiarabu, kathura ghalatu, mtu huyu makosa yake yanakuwa mengi sana. Wadakhala fi jumlati man fassara alqur'ana birra'yi, na anaingia katika jumla ya watu wanaotafsiri Qur'ani kwa rai yake. Huwezi kutafsiri Qur'ani, huwezi kutafsiri Qur'ani bimujarradi lugha, eti hapa mimi nimetafsiri kilugha. Qurtubi anasema watu wa namna hii makosa yao ni mengi sana, na ndiyo makosa yao ambayo tumeyaona. Wametafsiri, wamechukua kitu wakakipandikiza aya, hali ya kuwa aya min ubari. Kujitetea wanasema kuwa ametafsiri kilugha. Tafsiri ya lugha ina taratibu zake, sio kutafsiri unavyotaka wewe au unavyoona wewe. Ndugu yangu katika imani, tumalizie khutba yetu na maneno. Kabla ya haya maneno nikutoleeni mfano uone hatari ya kutafsiri Qur'ani kwa lugha. Na kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi kuwa mtu anayetafsiri Qur'ani kilugha makosa yake katika Qur'ani yanakuwa ni makubwa sana, pasina kuangalia aqwali sahaba, aqwali at-tabi'in, sunna, Qur'an bil Qur'an, pasina kuangalia hii akatosheka na lugha, kathura ghalatu, makosa yake ni makubwa sana. Nitakutoleeni mfano. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani, wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike kateni mikono yao. Lugha mikono inajulikana, mkono huu wote paka kwenye bega ni mkono. Ukiitafsiri kilugha hii kuwa mkono ni mkono, utakata paka kwenye bega atakatwa. Lakini ni kweli anakatwa kwenye bega? Hapana, hakatwi kwenye bega. Kwa nini tumeacha kutafsiri kilugha? Tumeacha kutafsiri kilugha kwa sababu kuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefsiri nini? Aya kuwa mwizi hakatwi huku, inakatwa alkuu, hiki kiganja ndio kinakatwa. Kwa nini tumeacha tafsiri ya lugha? Kwa sababu kuna maelekezo ya tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayetafsiri kilugha peke yake kathura ghalatu. Allah tabaraka wa taala, mfano mwingine Anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, na muoshe miguu yenu. Mguu unajulikana, mguu unajulikana na lugha, mguu unajulikana unaanzia wapi mpaka wapi. Je, tunaosha mguu mzima kuanzia kisigino mpaka juu ya mapaja, tunaosha hivyo? Hasha wakalla. Kwa nini tumeacha tafsiri ya lugha tukaenda katika tafsiri ya kisheria? Kwa sababu kuna mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mafundisho kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim ambaye imetuzuia sisi kutafsiri kilugha, tukatafsiri kisheria kama ilivyokuja mafundisho kwa Mtume na kwa masahaba. Wa alamatin, hii ni aya, kusudio lake ni nini? Ibn Abbas kisha tuambia, wewe tafsiri ya lugha unatoa wapi mbele ya kauli ya Ibn Abbas turjamanu alquran? Na Ibn Mas'ud anatuambia ni'ma at-turjaman lilquran Ibn Abbas, mbora wa mfasiri wa Qur'ani, mbora Ibn Abbas ni Ibn Abbas. Unasema unatafsiri kilugha, hasha wakalla, ndugu zangu katika imani. Lakini nakukumbusheni maneno aliyosema Ibn al-Qayyim. Hii ni kutapatapa, wanaona kuwa umekosea. Kusema umekosea si aibu, na Waislamu nawaambieni ukweli, hili ni kosa. Na hapa mimi naongea leo mwisho, sintaongelea swala hili tena. Hili ni kosa la kunasibisha aya heti na mwenge, hili ni kosa. Hakuna sahaba aliyotafsiri hivyo. Hata ukisema kilugha, kanuni za kutafsiri Qur'ani hazikuruhusu ukatafsiri kilugha hali ya kuwa mbele kuna tafsiri ya sahaba, hazikuruhusu. Lakini kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa maneno ya Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ana maneno anasema, inna mithla haula, hakika mfano wa hawa watu hawa ambao wanatafsiri Qur'ani kwa hawa ya nafsi zao. Kwa nini wanapata tabu mpaka kusema kilugha na wanaacha misingi iliyokuwa mizuri ya kutafsiri Qur'ani? Kwa nini? I'taqadu ra'ya, hawa siku zote huwa wanaitakidi kwanza rai, anakuwa ana rai yake yeye binafsi. Thumma hamalu alfadha alqur'ana alayhi, thumma hamalu alfadha alqur'ani alayhi, kisha wanaibebesha ile rai yake na mtazamo wake yuko nao, alafu anatafuta aya katika Qur'ani, anaibebesha ule mtazamo wake ili kuonekana ule mtazamo wake kumbe umo ndani ya Qur'ani. Ndio pale waliposema na mkusanyiko huu umetajwa ndani ya Qur'ani. Dalili ni nini? Wa alamatin. Alikuwa ana rai na alikuwa ana lengo na alikuwa ana kitu anataka kukifikisha, kuwa mkusanyiko huu umo ndani ya Qur'ani. Dalili ni nini? Wa alamatin. Alikuwa ndivyo walivyo hawa. Itaqadu ra'yan thumma hamalu alfadha alqur'ani alayhi, kisha wakabebesha alfadhi za Qur'ani katika rai yake, ihudumikie rai yake. Walaysa lahum salafun min as-sahaba, wala katika hilo alilolifanya hakuna mwema yoyote ambaye katafsiri Qur'ani hivyo katika masahaba. Watabiina lahum biihsan, wala waliofuata masahaba hakuna aliyotafsiri hivyo. Wala min a'immati almufassirin, wala viongozi wa mufassirin waliofuata tafsiri Qur'ani wakina Al-Qurtubi, Ibn Kathir wa ghairuhum, hakuna aliyotafsiri hivyo. La fi ra'yihim wala fi tafsirihim, hakuna alivyotafsiri hivyo kwa rai zao wala kwa tafsiri zao. Hiyo ni nini? Ni matashi ya nafsi yao tu na malengo waliokuwa wanataka kujiwekea, lakini Qur'ani haitafsiriwi hivyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.